Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Nabii Helen Chacha. Natokea kanisa la Jerusalem Adonai Miracle Church ambalo linatizamana na uwanja wa KMC. Leo tuna somo letu jipya ambalo ni la kumiliki na kutawala na kutunza. Karibu. Karibu mpendwa unayetusikiliza katika kipindi chetu pendwa ambacho tunaendelea kujifunza somo zuri. Kipindi kilichopita tulijifunza kubadilisha mtazamo, leo tunajifunza kumiliki na kutawala na kutunza. Kuna watu wengi wanatamani kumiliki lakini hawawezi kutunza. Kuna watu wengi wanatamani kumiliki na kutawala lakini hawawezi kutunza. Lakini Mungu kwa neno lake ametumilikisha vitu vyote chini ya jua, tunatakiwa kuvimiliki na kutawala na kuvitunza. Unapomilikisha kitu chochote katika maisha yako ulichokiomba mbele za Mungu, lazima ujue kukitawala na kukitunza. Ndio maana ya kukilinda na kubadilisha mtazamo wako. Sasa usikilize neno hili la kumiliki na kutawala na kutunza, ili unapobarikiwa usisahau kutawala na kutunza. Mungu alimuumba mtu ambaye ni Adamu akawabarikia. Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia. Mungu ametubarikia sote, hata wewe umebarikiwa na mimi nimebarikiwa. Mungu ametupa baraka. Hizi baraka tuna uwezo wa kuzimiliki na kuzitawala na kutunza. Ukimwangalia ndugu yetu Adam hapo alipopewa bustani ya Eden, tutaenda kusoma tuangalie, aliweza kutawala, aliweza kumiliki, aliweza kutunza kweli? Sasa kuna watu wengi ambao tunapewa vitu tunashindwa kuvimiliki, tunashindwa kuvitawala, tunashindwa kuvitunza. Lakini nataka kukupa uhakika kwamba utakaposikiliza neno hili litakupa kushinda kumiliki na kutawala na kutunza. Hapo kuna mmiliki na kuna kutawala. Hapo kuna kumiliki na kuna kutawala na kutunza. Vitu walivyopewa walishindwa, wakapokea roho za udanganyifu. Adam na Eva badala ya kutunza kile walichopewa au kukimiliki kile walichopewa na kukitunza, walipokea roho za udanganyifu. Kuna watu wengi unaweza ukawa unaanza biashara zako, una mipango yako, lakini ukaingiliwa na roho ya udanganyifu, ukapata watu wakakudanganya, wakushauri mashauri ambayo sio mazuri, wakuta unapoteza kile ambacho Mungu amekumilikisha, ukashindwa kukitawala, ukashindwa kukitunza kwa sababu umeshirikisha watu wengine, wamesababisha umeshindwa. Kwa mfano sasa, ukiangalia Eva alikutana na nyoka akamshawishi, alivyomshawishi lile katazo aliyokuwa amekatazwa akalifanya lile lile. Inawezekana umemuomba Mungu, amekupa eneo ambalo unataka kufanyia kazi, amekupa eneo la biashara, amekubariki kwa kile ambacho umemuomba, lakini umeshindwa kukimiliki na kukitawala na kukitunza. Kwa sababu gani? Utaanza kushirikisha watu, nimepata sehemu ya biashara, ile biashara, ile sehemu ni nzuri sana, nimepata mchumba mzuri sana. Yanakuhusu kusema kwa mtu kwamba umepata sehemu ya biashara au umepata mchumba mzuri sana? Eva akasema tumeambiwa tusile, tule matunda yote, lakini tusile mtunda wa katikati, lile tunda la mtu wa katikati tusile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini alieleza na wakati anajua kabisa amekatazwa? Kuna katazo kwamba asile lile tunda, lakini akamueleza nyoka tumekatazwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unanisikiliza mahali hapa, kuna vitu ambavyo Mungu amekupa pia amesema labda usiseme, pia sio lazima akwambie usiseme, hata wewe unatakiwa usiseme, kwa sababu unapomiliki ni wewe, kutawala ni wewe, kutunza ni wewe. Inabidi utunze hata kwa kunyamaza, ili vile vitu vimachue, vile vitu vitokee, watu waone matokeo. Adamu na Eva matokeo hayakutokea kwa sababu walidanganyika, wakaanza kusingiziana. Na wataanza kusingizia mapepo, majini, mizimu, mikataba. Lakini kumbuka kwamba tumeokoka, tunampenda Yesu. Hizo laana zilishavunjika na tunaendelea kuzivunja na kuomba kile itwapo leo. Wewe mpendwa unayenisikiliza, sikiliza neno hili. Tunaenda kusoma Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17. Unasemaje? Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu Akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu anamshuhudia kwamba utakufa hakika. Hivi leo ukiambiwa utakufa hakika, bado unaendelea kufuata yale mambo ya kufa hakika, hujaona kwamba ni utovu wa nidhamu? Ndugu zetu walikatazwa katazo kubwa sana kwamba hakika ukila ule mti wa katikati wa mema na mabaya hakika utakufa. Lakini ukiangalia Eva alikula akamletea mume wake naye akala, wote wakajikuta wamekosea. Mpendo unayenisikiliza mahali hapa, kuna vitu vingi sio vya kushirikisha hata mke wako. Kuna vitu vingi sio vya kushirikisha hata mume wako. Inawezekana vingine unatakiwa umwambie Mungu, nisaidie kwanza hili jambo litokee. Kwa mfano, yeye amekosea, anakuja kumshirikisha mume wake, wakosea wote. Sasa mkikosea wote inakuwaje? Angalia walivyokosea wote, walifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Waliondolewa kabisa. Waliondolewa nduki. Niambie, mara ngapi vitu vyako vingi unavipoteza? Vitu vyako vingi umepokea. Wale walipokea lakini walipoteza. Walipokea neema ya Mungu lakini wakaipoteza neema ya Mungu. Mara ngapi umepoteza neema ya Mungu? Mara ngapi umepoteza kazi? Mara ngapi umepoteza nyumba? Mara ngapi umepoteza mchumba? Mara ngapi umepoteza mke au mume? Mara ngapi umepoteza watoto? Mara ngapi umepoteza mali zako ambazo Mungu amekusudia? Kwa sababu gani? Hukujua kumiliki na kutawala na kutunza. Kuna biashara nyingine ambayo Mungu amekufungulia wewe uifanye. Wewe unaenda kushirikisha watu. Hao watu wanajua wana uhitaji wa biashara hiyo. Unaenda kujieleza kwa mtu, wewe unamjua yule mtu. Angalia Adamu na Eva. Eva akaenda kuongea na nyoka. Alimjua yule nyoka kwamba ni mdanganyifu. Alimweleza akajua yuko sawa, akamwambia uongo, hamtakufa. Kuna biashara umeshirikishwa nyingine inaenda kuwa mtaji wako. Kuna biashara unafanya, anakuambia pana, tufanye biashara hii, biashara inazaa sana. Wewe mmiliki na mtawala, huwezi kushirikishwa chochote ambacho hakiko kwenye formula yako. Kila ambacho hujamuomba Mungu, unafika njiani unakutana mtu mwingine anakuambia kuna biashara ya madini na hii biashara ya madini inazalisha sana. Wakati huo wewe ulikuwa unauza nguo, wakati huo ulikuwa unauza vyakula, unakusanya pesa yako yote unabeba kwenye madini. Yale madini unamjua yule mtu kwamba anajua yale madini. Mnaenda mnanunua vyuma baada ya kununua madini, unashangaa unafilisika. Lakini ulikuwa umemwomba Mungu na Mungu amekumilikisha ili utawale na kutunza. Sasa hapo kuna utunzaji kweli? Hapo umeshapoteza. Kila kitu kimepotea. Huna mtaji tena, umekuwa maskini. Mpendwa, nataka kukuambia kwamba unapomuomba Mungu, muombe Mungu kwa uhakika, na kila anachokupatia kitunza kwa uhakika na kiangalia kwa makini sana, kwa sababu kuna roho zinazosababisha vitu vyetu vinapotea au vitu vyako vinapotea. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alikuwa mdhibiti wa mkewe ili amlinde na kuitunza bustani. Yakatokea hayo yaliyotokea. Adamu ndio kwanza alipewa hiyo kazi. Eva alienda kuzurura huko akakutana na nyoka. Kwa hiyo Adamu alitoka kwenye nafasi yake. Kuna wanaume wengi mnatoka kwenye nafasi zenu, hamsimami kwenye nafasi zenu. Kwa mfano, wewe ni mke wako yule anafanyaje vitu ambavyo hujui? Na kama huvijui, kwa nini usimuulize uvijue? Anaenda sehemu ambazo hata wewe hujui, anakudanganya na wewe unakubali. Nataka nikwambie, Adamu alitoka kwenye nafasi yake. Lakini na wewe unayenisikiliza siku ya leo, usitoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ile nafasi Mungu aliyokuweka ilinde sana, ni tunu yako. Kama kuna biashara ilinde sana, ni tunu yako. Kama kuna mashamba unayalima, yalinde sana, ni tunu yako. Lakini Mungu amekupa mashamba kuyalima kwa wakati huo. Lazima unapomuomba Mungu kwa nyakati na majira ndio utafanya ile kazi. Angalia hawa walichukua nyakati zao ambazo walizitumia ovyo, wakapoteza mwelekeo. Walipoteza mwelekeo. Hata usipoangalia utapoteza mwelekeo, kwa sababu Adamu alikuwa ndio kichwa cha Eva. Adamu ndio alikuwa mwelekezi wa Eva. Adamu ndio alikuwa mshauri wa Eva. Adamu ndio alikuwa mlinzi wa Eva. Je, wewe ambaye ni Adamu sasa, ambaye una jina lako ni Musa, ni Yohana, ni nani? Je, unalinda familia yako vizuri? Kile ulichopewa na Mungu unakilinda, ni pamoja na mke, ni pamoja na watoto, ni pamoja na mali. Kwa sababu mwanamke atakufuata wewe unachotaka. Kwa mfano, kama wangeongozana Eva na Adam na Eva wakaenda hiyo sehemu, angemzuia wasile ule mti. Yule nyoka asingemsemesha Eva. Lakini kwa sababu Eva alikuwa peke yake, alidanganyika akakubali. Nataka nikuambie kwamba udanganyifu sio kwamba Eva alikuwa mjinga. Ni roho ambazo hata wewe zinaweza zikakupata kama hujasimama vizuri. Na kama ni biashara unayoifanya lazima usimame vizuri, lazima iwe na misingi mizuri, na kama ni ndoa yako iwe na misingi mizuri. Lakini namtegemea baba, amesimamaje kwenye ndoa yake? Amesimamaje kuangalia watoto wake? Amesimamaje kuangalia biashara zake? Maana baba ndiye anaulizwa kila kitu ndani ya familia. Ukiangalia walisingiziana hapa, lakini mtu wa kwanza aliyekuwa responsible kujibu maswali haya, Mungu alimkabidhi Adamu, hakumkabidhi Eva. Eva ni msaidizi tu, alikuwa anamfuata Adamu. Adamu alilala wapi? Wakala ule mtunda wa mema na mabaya, yeye alilala wapi? Kwa kuna vitu vingi vinaharibika, unamilikishwa, unashindwa kutawala, unashindwa kutunza kwa sababu ya uzembe wako. Lakini nataka kukukumbusha mchana wa leo kwamba hautakaa usahau tena. Simama kwenye nafasi yako, uliye kijana, uliye baba, uliye mama. Utunze kila ambacho umepewa kumiliki na kutawala na kutunza, hasa baba. Baba, usipoweza kutawala vile vitu ambavyo Mungu amekupa, ujue kwamba vitapotea. Bwana Yesu asifiwe. Unamwona Adamu alikimbizwa, akaondolewa kabisa kabisa, na aliondolewa haswa, na wewe usiondolewe siku ya leo. Tunaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Shangaa nyoka anamdanganya yule dada. Shangaa wewe nyoka wako ni yupi anayekudanganya utoke kwenye position yako, anayekudanganya ufanye yasiyofaa, anayekudanganya. Sikiliza, ndio maana tuna Roho Mtakatifu. Muulize hata Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi tunaharibikiwa maisha kwa sababu kuna washawishi, kuna washauri wanakutoa kwenye njia hii unaenda kwenye njia nyingine. Angalia nyoka anamwambia Eva, anasema hivi, anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, hakika hamtakufa. Anampa assurance kwamba hakika hamtakufa. Mtu anakufuata anakuambia, hakika biashara tukienda Malawi tutapata pesa nyingi. Ile migodi ya Malawi inatema sana dhahabu. Wewe beba milioni 5 zako, wewe beba umaskini umeisha. Hakika hamtakufa, hakika hutafilisika. Hakika nakwambia na kuhakikishia mimi siwezi kukupoteza. Watu wangapi tumepotezana katika kushawishika? Watu wangapi tumepoteza umiliki wetu na utawala wetu kwa sababu ya kusikiliza? Watu wengine tumekataa kusikiliza Mungu anataka tufanye nini, tunafanya ya kwetu. Nataka kukupa neema ya kusikia siku ya leo neno hili. Mungu ndiye alisema na Adamu, sio mwanadamu. Mungu ndiye alisema na Adamu wakae na mke wake kwenye bustani ya Edeni. Baada ya Adamu kuwa amekaa mnyonge, Mungu akamtengenezea mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Anaamriwa na Ibilisi nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Sasa nyoka akamuili, nanyi mtakuwa kama Mungu. Wakatamani waone kuna nini. Kuna watu wengine tunakuwa matomasi, tunatamani kuenda kufanya biashara tu. Jaribu bwana, jaribu. Mwanaume lazima ajaribu, mwanamke lazima ajaribu. Jaribu mambo yote. Unaenda unajaribu, unakuta umekwama. Unaanza kumpiga shetani. Shetani shindwa, shetani ondoka. Pale Adamu kulikuwa hakuna shetani. Na siku zote tunamsikilizia shetani. Wakati mwingi sisi wenyewe ndio mashetani, lakini shetani yuko mbali anakushangaa. Kwani mimi hawa nimewagusa jamani? Kila siku makanisani shetani shindwa na kukanyaga na kusambaratisha na kuua na kutupa kuzimu. Baada ya kumtupa inakuwaje? Wewe umemsikiliza Mungu? Angalia Eva hapa akusikiliza. Angalia Eva akumtia hata Adamu. Wakachanganyikana, wakala matunda ya mti wa katikati, wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mara ngapi umefukuzwa hata mahali ambapo Mungu alikuwa amekukusudia kwamba ni mahali pako pa kumiliki na kutawala na kutunza? Mara ngapi umeomba kazi, lakini kwa sababu ya kutokutulia, ya kutokumshirikisha Mungu, ule umilikishwaji wako unapotea. Maana wale walipoteza, walipokea lakini walipoteza. Kuna watu wangapi mnapokea vitu vya thamani na vinapotea? Nataka nikukumbushe kwamba Mungu anapokupa amekupa, ila Mungu anakupa utawala na anakupa umiliki na kutawala na kutunza. Usipotunza Mungu anachukua anampa mtu mwingine. Ndio maana Adam na Eva walipoondolewa kwenye bustani, Mungu aliweka makerubi wakalinda ile nafasi yako. Kama hujakaa vizuri kuitunza na kuilinda, mtu mwingine anachukua. Nataka nikukumbushe kwamba unapoanza mipango yako au unapomuomba Mungu, muombe kwa dhati, msikilize kwa dhati. Roho Mtakatifu mwalimu kwetu atakusaidia na utakuwa salama. Hapa watu wamepewa vitu vya thamani, wameshindwa kutunza, walipokea na tena wakapoteza. Nini ambacho umepewa na ukapoteza? Tafakari. Najua una uchungu sana, kuna vitu umepoteza. Umepoteza kazi, umepoteza mke, umepoteza mume, umepoteza biashara, umepoteza chochote ulichopoteza. Hebu fikiri vimepoteaje? Na Mungu alikupa. Alikupa kabisa na ukapoteza. Tena ulifunga siku 40, tena ulifunga siku 30, tena ulifunga siku 10, tena ulifunga siku 3 kavu. Na Mungu akakupatia. Lakini alipokupatia ukashindwa kutawala, ukashindwa kutunza. Mungu anaweza kukupa nyumba ukashindwa hata kuimanage nyumba yako. Mungu anaweza kukupa hata gari ukashindwa kulinda hata gari yako. Mungu anaweza kukupa mke ukashindwa kumlinda yule mke wako. Mungu anaweza kukupa mume ukashindwa hata kumlinda mume wako. Mungu anakupa nyumba, kila kitu kizuri, lakini huwezi kumanage ile nyumba. Mungu anakupa gari nzuri, lakini gari inakuwa kama dampo. Lakini ulimuomba Mungu ili utawale, kutunza umeshindwa. Hebu jiulize, uchungu ulionao siku ya leo, umepoteza nini? Rudi nyuma, umepoteza nini? Ulishirikisha marafiki? Ulishirikisha nani? Ulishirikisha wapendwa au ulishirikisha nani? Kuna vitu vingine upaswi kushirikisha watu. Kwa mfano, leo umeletewa na mume wako saa labda rado masaa, siku hizi sijui kuna saa gani ambazo ni nzuri, ambazo ni latest. Unamuonyesha rafiki yako, angalia saa hii mume wangu alivyoenda China ameniletea. Angalia hizi nguo nilimeletewa, amenunua kwa dola sio 5,000. Shukuru Mungu kwamba asante mume wangu kuniletea nguo nzuri. Shukuru Mungu kwamba mume wangu ameniletea saa nzuri. Ficha maisha yako. Umemilikishwa hivyo vitu, tawala na kutunza. Kile ulichopewa kilinde, kithamini, muombee aliyekuletea. Nakuuliza leo, umepoteza nini? Umepata mchumba yuko Marekani, anafanya kazi, anasoma, unamshirikisha rafiki yako. Ongea na shemeji yako, ongea na ndugu yako hapa, ongea. Unashangaa wewe ndio anarudi kwani kupiga simu. Umemilikishwa wewe, sio yeye. Jaribu kutawala kitu chako ambacho umepewa na Mungu na ukitunza na ukilinde. Tumeona wenzetu katika bustani ya Edeni ni Mungu mwenyewe amewapa, lakini angalia anguko lao kubwa lilopata. Na watu wengi tumepoteza vitu tulivyopewa na maanguko ya kushirikisha watu. Watu wengi wamepoteza biashara zao kwa kushirikisha watu. Watu wengi wamepoteza vitu vyao vya thamani kwa kushirikisha watu. Watu wengi wamepoteza imani. Watu wanawaambia unaamini nini wewe bado mdogo? Wewe bwana tule maisha kwanza. Unasema kweli tule maisha kwanza. Lakini si wakati wako wa kula maisha. Wokovu hakuna mtoto wala mzee. Wokovu ni wokovu tu. Kuna watu wameokoka toka matumboni mwa mama zao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umepoteza vitu vingapi baada ya kumwomba Mungu akupatie? Ulifunga ukamshirikisha ili akupe. Umepoteza vitu vingapi? Jaribu kukumbuka, jaribu kurudi nyuma, umepoteza vitu vingapi? Leo nimekuja kukukumbusha kwamba vitu vyako vilivyopotea unaweza ukamrudia Mungu pia akavirudisha. Vitu vyako vilivyopotea inawezekana ukaomba rehema kwa sababu ulifanya uzembe vikapotea. Sasa unarudi kuanza moja, ufunge na kuomba, au uombe, au mtumikie Mungu kwa uaminifu, au useme Mungu nisamee, ni rehemu, nilipoteza vitu kwa ujinga wangu, wala usijihesabie haki. Wewe mwambie Mungu nimekosea, Mungu nataka kusimama kwa mara ya pili. Ndio maana Biblia inasema tukianguka mara 7 tutainuka. Hata kama umeanguka leo, ni biashara imeanguka, ni ndoa imeanguka, ni watoto wamefeli shule, ni hela huna, hela zipo tu tutazipata. Na kukumbusha kwamba hata kama leo huna chakula utakula chakula. Maana Mungu hawezi kukuacha ukakosa kula, lazima ule. Baada ya hapo ukaenda unapokuwa umepewa vitu vyako vizuri, unaenda kusimulia. Usisimulie na kukanya pia siku ya leo. Usisimulie. Wewe jisimulie wewe mwenyewe. Jisimulie mwenyewe, mshukuru Mungu wewe mwenyewe. Yupo adui anayejua umeomba nini. Yupo adui anayejua umepokea nini. Yupo adui. Adui ni mwanadamu. Biblia inasema kwamba adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Wala adui hatoki mbali, mpenzi wangu. Adui unafanya naye kazi ofisini, adui unaishi naye chumba kimoja, adui naye ndio anakupikia chakula, adui ni jirani yako, adui ni mtu wa nyumbani mwako anayesababisha maisha yako yanaharibika. Ndio watu wengi wanasema asingekuwa fulani haya yote asingenipata, asingekuwa fulani haya yote asingenipata. Sasa kama sio fulani haya asingekupata, na wewe ulienda kwa fulani kufanya nini? Ulitakiwa kimya, usieleze kwa fulani kwamba kumetokea kitu gani. Kwani usingesema fulani angejua? Tunafundishwa kwamba kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Kwa mfano, unaweza kuwa unaongea maneno, yale maneno ndio mapando yako, unajipandia kuharibikiwa. Inawezekana kuna watu wanaongea na wewe wanakupandikiza mapando, yale mapando yanaishi kwako. Uliang'oa lini? Nimejifunza kwamba kumbe mapando sio kwamba watu wanakuja kupanda kama mbegu. Mbegu ni maneno yanayotoka kwenye vinywa vya watu. Kuna watu wengine wanaongea, ukimsimama anasema sasa anaturingia nini? Sasa akituambia tufanye nini? Aende huko na maisha yake hayo. Kwani hayo maisha atakubeza rohoni mwake na kwambia anakupandia mabaya, anakupandia uchawi, anakupandia uharibifu. Uchawi sio lazima tunguli. Uchawi sio tunguli. Uchawi ni maneno ambayo mtu anatamka. Nataka nikwambie habari ya Zaburi 19 mstari wa 14 inasemaje? Nikwambie kwamba maneno ndio uchawi mkubwa kuliko tunguli. Tunguli linasindikiza tu. Wewe mwenyewe ndio mchawi wa maisha yako. Wewe mwenyewe ndio unaloga maisha yako peke yako. Sio kwamba ni mchawi. Mchawi analoga, lakini wewe ndio wa kwanza kuloga. Biblia inasema katika Zaburi 19 mstari wa 14 anasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno. Kwa hiyo mtu anapoongea maneno yake yanapata kibali. Anamtumia Mungu, anamtumia shetani. Maana duniani hapa kuna Mungu na wafuasi wake na kuna shetani na wafuasi wake. Utawajuaje? Inawezekana yule msimulia ni mfuasi wa shetani. Kwa hiyo anapoongea yale maneno yanapata kibali kwa bosi wake. Kwa hiyo unapigwa za uso, unashangaa umiliki wako, utawala wako huwezi tena kutunza. Unashangaa mambo yanapinduka, mambo yanaharibika. Neno linatuambia kabisa kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kuna timu mbili hapa. Kuna timu ya Mungu inayokupenda na kuna timu ya shetani inayokuchukia. Kwa nataka kukutangazia siku ya leo kwamba mapando yoyote ambayo yamepandwa kwako, si watu wote wanaokupenda, si watu wote wanaokuombea mema na kuombea mpenzi wakati amekufuta. Mimi nakuombea sana, umejuaje amekuombea? Unajuaje amekuombea? Nataka nikuambie hivi, vita ni ya kwako, vita si ya watu. Kumiliki ni kwa kwako na kutawala ni kwako mwenyewe na kutunza ni kwako. Nyumba yako huwezi kusaidiwa kutunza na mtu mwingine. Chochote ulichopewa na Mungu utakitunza mwenyewe. Adamu alipewa yeye na mke wake watunze bustani. Ulisikia kwamba walikusanya krusedi la watu wakapeleka pale bustanini. Pale kulikuwa na wanyama na ndege na maua na vitu vizuri na mito ile minne. Ndio ilikuwepo, ndio ilikuwa inawasemesha, na ndege wazuri walikuwa wanawasemesha. Na Mungu akawaweka wao pale. Kwa hiyo maisha yako unayopewa ni ya kwako, sio ya mtu mwingine. Mtu mwingine hawezi kusababisha wewe umiliki na kutawala na kutunza. Unatunza kama wewe uliyepewa, wewe umepewa ni nani? Kama ni mama tunza wewe, kama ni baba tunza wewe. Usipotunza usisingizie shetani, usisingizie fulani, mimi amenifanyia hivi. Wakati anakufanyia ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13. Inatuambiaje? Inatuambia kwamba akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo kuna mapando mengine inabidi hata wewe mwenyewe unakaa unajiasesi kwamba haya maneno nimeyaongea, Bwana Yesu nisamehe. Mapando mabaya inabidi ung'oe maneno mabaya. Hujui saa ngapi wamekuongelea wewe, ng'oa kila pando asilolipanda Baba yako wa mbinguni litang'olewa. Ng'oa, wewe mwenyewe ndio unang'oa mapando. Mapando ya marafiki zako, mapando yako mwenyewe. Kuna watu wengine wanapandiwa mapando toka tumboni mwa mama zao. Kuna watu wengine wanakataliwa toka tumboni mwa mama zao. Kuna watu wengine wanapewa hata uchawi wakiwa tumboni mwa mama zao.
Kuna watu wengine wanapandiwa kutokufanikiwa wakiwa matumboni mwa mama zao. Sasa kila pando, hata mtoto anapozaliwa, kama wewe ni mama, unaangalia mtoto wangu alipandiwa nini. Kuna mtu alikuja akashika tumbo, naona tumbo lako hili liko hivi. Analishikaje tumbo lako? Unajua amekushika anaongea nini? Anakuta una mtoto wako umebeba, amembeba sawa, tukatai kubebesha watoto watu, lakini unajua ameongea nini. Sasa unapoomba unasema Bwana, pando ambalo sio la kwako kwa mtoto wangu unaling'oa. Pando sio la kwako kwenye tumbo langu na ujauzito wangu unang'oa. Wewe uliyebeba mimba ukasema nimechoka na ile mimba, ni pando umepanda. Unasema siku nikizaa nitafurahi, nimechoka na ile mimba. Sio mimba, huyo ni mtoto. Wewe unamwambiaje ile mimba? Unasema mtoto wangu siku nikikuzaa tutafurahi, tutacheza wote, tutacheka wote. Lakini tumewaloga watoto kwenye matumbo zetu. Tumewafanya wamekuwa wezi. Tumewafanya wamekuwa na tabia ambazo sio sawa. Tumewakataa. Sikutaka kubeba hata hii mimba. Yaani nilijikuta tu imeingia hii mimba. Iliingiaje? Ulijikutaje imeingia? Shukuru kwamba umejikuta imeingia. Sasa hayo ni mapando pia tunapandia watoto. Wanakuwa dunia inawakataa, vitu vinawakataa, elimu inawakataa, kila kitu kinawakataa. Nataka kukukumbusha wewe mwanamke, unapobeba mimba mtoto wako msalimie, shikamoo hata msalimie tu. Mwambie mwanangu nakupenda, karibu kwenye familia yetu. Baba akiamka anamwambia mwanangu tunakupenda, karibu kwenye familia yetu. Mng'oe yale mapando ambayo mlimpandia akiwa tumboni. Wewe mwanamke, sikukwambia bebe mimba saa hizi, uchumi ni mgumu. Uchumi gani? Uchumi Mungu anajua uchumi utatokea wapi. Usiseme kwamba mimi sikutaka kupata mtoto saa hizi. Yule mtoto anajikunja akiwa kwenye tumbo la mama yake. Anajikunja, baba amenikataa, hakunitaka. Hayo yote ni mapando. Mapando mengine unapandiwa umelala usingizi. Wewe unakoroma maana hujaomba. Shetani anakuja anapata mlango wa kuingia. Mlishagombana humo ndani, mlishagombana, mlishapishana, umelala hata ukumshukuru Mungu, hatukukimbiza mapepo. Shetani anapata mlango, anakuja uwanja uko wazi, anakupandia. Anakupandia uvivu, anakupandia ugomvi, anakupandia umaskini, anakupandia kila kitu kibaya. Umepanga kesho unaenda kufanya, unaenda kutenda tenda yako, unashangaa ukifika kule tenda hamna. Unashangaa kwamba kuna kazi umeitwa kwenye interview, ukifika kule anasema bwana we, tumewaita tu lakini sasa basi rudini, tutawaita kwa mara nyingine. Ulipandiwa nini ule usiku? Ulipolala uliombea ile kazi, uliombea ile safari, uliombea ile tenda. Wakati unaenda kupata ile tenda na wakati unaenda kuomba ile kazi, na shetani yupo. Muulize Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako tambua shetani halali wala hasinzii, ila wewe unalala. Unatakiwa kuwa makini. Haya ni majeshi mawili, Mungu na shetani. Mungu anatupenda, yeye ni baba yetu, ametuumba. Lakini shetani yupo tu bado, yuko kazini. Na huyo shetani ndio mshtaki wetu. Makosa anayofanya anaenda anamwambia, mbona yule mtumishi wako amefanya hivi? Una kazi ya kuwa mtu wa kung'oa. Unakuwa mtu wa kung'oa, unakuwa mtu wa kuharibu, unakuwa mtu wa kuhakikisha kwamba kila pando ambalo sio la baba yako wa mbinguni ling'olewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma kitabu cha Yeremia. Yeremia tunaambiwa Yeremia 1 mstari wa 10. Anasemaje Yeremia? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Hapo ndipo watu wengi tunasahau. Tunaomba tu maombi ya kumlilia Mungu. Mungu umeniacha, Mungu nikumbuke, Mungu niangalie, mimi ni mtumishi wako, nimetoa sadaka, ni mtumishi kabisa, nafanya kazi kwako, mimi nachunga kanisa, mimi nafagia kanisa, naosha na viti. Ni kweli kabisa vyote unafanya, lakini una habari kwamba shetani amekupandia mapando yasiyokuwa ya baba yetu wa mbinguni? Una habari kwamba unatakiwa ujitakase na ung'oe kila pando ambalo shetani amekutamkia? Inawezekana ulitamkiwa kwamba hutakaofanikiwa hata na mama yako. Inawezekana hata ulitamkiwa na baba yako, tutaona kama utafika wapi. Inawezekana kuna mtu anakutamkia, tutaona utafika wapi, tutaona kama utafanikiwa. Ulishakumbuka kung'oa hilo pando? Kuna watu wengi tunaneneana vitu vigumu. Anaweza akawa ni mtu akasema tutaona huko unako kwenda kama utafanikiwa. Wewe unamneneaje wewe mwanaume wakati ana watoto na wewe? Wewe unamneneaje wewe mwanamke wako wakati ni mke wako?
Unaneneaje mtoto wako wakati ni mtoto wako? Unaneneaje mpendwa mwenzako wakati mnamwabudu Mungu mmoja? Kwa hiyo kuna mapando mengine unaweza ukayaona ni ya kawaida, ukaona huyu ni mume amesema, huyu ni mke amesema, tutaona kama utafanikiwa. Unamwambia mtoto wako tutaona kama umefanikiwa. Naomba nikwambie wewe uliye mtoto, kuna mambo mengine sio lazima uende kwa mchungaji. Mambo mengine baraka zako babako ndiye amezifunga au mamako ndiye amezifunga, kwa sababu ni mapando. Biblia inasema kabisa kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa. Yaani tupo hapa ili kung'oa. Kuna mapando yamepandwa mengi, kuna mbegu nyingi zimepandwa kwa ajili yako. Nione lichoyo, nione limalaya, linafanana na fulani. Wewe uling'oa lini umalaya? Unashangaa unaanza kutongozwa au unaanza kutongoza ovyo. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Unatakiwa uangamize kabisa, ubomoe kabisa. Ukisikia kung'oa, ng'oa. Ukisikia kuharibu, haribu. Ukisikia kuangamiza, angamiza, ili ujenge na kupanda. Sisi ni shamba la Bwana. Lazima mbegu zilizo dhahiri zipandwe ndani ya maisha yetu. Ukiona mtu anafanikiwa, sio kwamba watu wengi wanasema labda umeenda kwa mganga. Yuko mganga anaitwa Yesu Kristo. Wewe tembea katika mistari yako utashangaa. Wewe jing'olee yale mapando yote. Wamekusemea wazazi wako, umejisemea wewe mwenyewe, umesema sitaweza, inawezekana sitaolewa, kwetu hatuolewi, haya magonjwa sisi tuna kwetu tuna magonjwa haya, yale magonjwa makubwa makubwa wanayojitamkia, waliokutabiria, sema mimi haya sio fungu langu. Wewe yang'oe, maana una mamlaka ya kung'oa. Maana maneno ya kinywa chako yatapata kibali mbele za Bwana. E mwamba wangu na Mwokozi wangu. Utasema mimi sitaumwa magonjwa ya sukari, hata kama babangu alikuwa na magonjwa ya sukari. Sitaumwa magonjwa ya moyo, hata kama nyumbani kwetu kuna magonjwa ya moyo. Sitapata kansa, unakataa, sitapata kansa. Sitapata ukimwi na siutaki ukimwi. Na sitapata magonjwa yasiyotibika. Na sitakuwa maskini mimi. Unakataa. Unaomba kibali kwa Mungu. Unang'oa, unakataa, alafu unaomba kibali kwa Mungu. Sikiliza nikwambie mpendwa, watu wengi tumeokoka, lakini tuna mapito makubwa. Unapita mpendwa, unapita kwenda wapi? Utapitiliza, angalia usipitilize. Tunapookoka sisi ni watoto wa Mungu, tumekusanywa kwenye ufalme wa mwanakondoo. Nataka nikutangazie siku ya leo tunapoenda kumalizia kipindi hiki. Wewe ambaye umepokea na kupoteza, jiulize umepotezaje? Wewe umepokea kitu chako kizuri kimepotea. Umepata milioni 10 leo hazipo. Umepata milioni 100 leo hazipo. Umepata 5 leo hazipo. Huyu alikuwa mtu fulani bwana, alikuwa na magari 10, alikuwa na maduka, alikuwa na nini. Hebu jiulize kwa nini ulipokea na kupoteza. Ninakukaribisha kwamba ukifuatilia somo hili, tutaendelea kwa wakati mwingine, nitakwambia kwa nini umepoteza. Nimekupa mfano wa damu, lakini kuna mifano mingi. Wewe uliye mteja wangu wa kusikiliza, na kukaribisha uendelee kusikiliza fundisho hili la kumiliki na kutawala na kutunza, ili ukatunze vya kwako na ukatawale vya kwako. Mungu na akubariki sana. Naenda kuomba kwa yeyote anayepitia kwenye changamoto hizi, ambaye kwa kweli amemilikishwa na Mungu lakini bado hakuweza kutawala, hakuweza kutunza. Najua kuna wafanyabiashara wengi wamefilisika. Najua kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wamefilisika. Najua kuna watu wengi wamepoteza ndoa zao. Kuna watu wengi wamepoteza na waume zao. Kuna watu wengi watoto wao wameharibikiwa. Kuna watu wengi hawana amani. Kuna watu wengi wana uchungu sana. Kuna watu wengi wana maswali lakini wameokoka. Ana miaka 10 ameokoka, ana miaka 20 ameokoka, ana miaka 30 ameokoka, lakini hakuna breakthrough. Hana furaha, hana amani. Nataka kukupa amani kwamba Yesu yupo na atakusaidia. Nitakapokuombea, maombi haya ninayoomba yakafanyike uponyaji na ukombozi kwa damu ya mwanakondoo. Ninaenda kuharibu kazi zote na kila pando lolote lililopandwa kwenye maisha yako, lilopandwa kwenye ndoa yako, lilopandwa kwa watoto wako, watoto hawaeleweki, lilopandwa kwenye biashara zako, lilopandwa kila mahali ambapo umekwama. Kuna mahali umekwama, kuna kisiki. Tunaenda kukiondoa hicho kisiki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya fundisho hili zuri ambalo tumejifunza kumiliki na kutawala na kutunza. Kila mateso yote wanaopitia kuhusu kumiliki na kutawala na kutunza. Najua watu wengi wamefilisika, na wajue waanzie wapi waishie wapi. Baba wa mbingu na nchi, umesema tung'oe kila pando lisilokuwa la kwako. Pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Ninaenda kung'oa kwa wewe mfanyabiashara. Kama kuna kitu walipanda juu ya kwenye mlango wako wa duka, kama kuna kitu walikuja kuweka katika duka lako, kama kuna nguo walinunua wakatoka wakasema nataka kubadilisha, wakarudisha dukani kwako, ikaleta madhara yote. Kama ndoa yako imebadilishwa na shetani, baada ya kuwa ndoa ya Mungu imekuwa shetani, leo naingia katika ule mlango wa kubomoa kila ngome za shetani. Wale watoto wako wanaokula madawa kulevya, wanakunywa bangi, wanafanya vitu ambavyo havistahili, ninaenda kung'oa kila pando lilopandwa kwa ajili ya maisha yao. Wale watoto wanaosoma wanakuwa wanapata division 1, wanakuwa wa kwanza, leo wanakuwa wa mwisho. Wewe adui uliyepanda pando baya, ukachukua akili ya mtu ukapanda akili ya kishetani, uliokuta wamelala usingizi ukapanda mapando yako, leo ninayang'oa kwa mamlaka ya jina lishindalo majina yote. Adui wa msalaba, sikia sauti hii. Naenda kwa mfanyabiashara, naenda kwa mwanandoa, naenda kwa mtoto, naenda kwa mtoto anayesoma, naenda kwa mtoto ambaye sasa hivi haeleweki. Nasema Baba wa mbingu na nchi, wazazi wanalia, watoto wao wameharibikiwa, na mimi naituma ile nguvu ya Mungu ikawakuta kokote waliko, kwenye michezo yao mibaya, kwenye vikundi vyao vya kunywa bangi, kwenye vikundi vyao vya kunywa madawa ya kulevya, kwenye maisha magumu. Walienda hata kwa waganga, watoto wanaotafuta mali, mali ziko kwa Bwana. Baba, nakushukuru kwa sababu walipoteza kwa sababu hawakutii wewe, walipoteza kwa sababu walishirikisha watu na walishirikisha biashara za kishetani. Kuanzia siku ya leo ninawafungua huko walikofungiwa, ninafuta na kila mapando kwa damu ya Yesu Kristo, ninateketeza kila malango ya kuzimu. Baba, nakushukuru kwa sababu wamesikia na wamenisikia na wamekusikia, na wakabidhi mikononi mwako, damuni mwako, wataendelea kufurahi siku zote watakapotufuatilia. Ni katika jina lako Kristo tumeomba, amen. Wewe unayetaka kuokoka, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi niko mahali hapa, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi nyingi sana ninazozikumbuka na ambazo sizikumbuki, lakini siku ya leo natamani kuokoka na kupokea Bwana Yesu. Nakiri kwa kinywa, naamini kwa moyo, niwe mali yako. Kuanzia sasa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, kile cha mwanakondoo. Sante Baba wa mbingu na nchi, kuanzia siku ya leo mimi ni mali yako. Ya kale yamekwisha, yamekuwa mapya ndani ya Kristo Yesu, amen. Karibuni sana siku ya Alhamisi saa 3 usiku tunawakaribisha kutusikiliza sana, muendelee kutusikiliza. Mungu awabariki.